Hii ni Ndoto Sports ya Ndoto TV. Karibu sana kwenye dakika 5 za uchambuzi. Tangazia masuala ya usajili ambayo yamechukua nafasi kubwa sana hii leo Mei 31, 2018, ikiwepo vuguvugu la usajili ligi kuu soka Tanzania bara. Swala la Hans Van Pluijm lipoje dhidi ya Azam utakwenda kulijua hapa. Mimi naitwa Brain Mpogole, nitakuwa na mwenzangu Livet Jafet. Livet, habari yako?
Salama kabisa bosi.
Karibu sana.
Nashukuru.
Tarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea kwenda kuiangazia haya ambayo tumekujuza awali kabisa. Livet, mwisho wa mwezi huu tarehe 31 mwezi wa 5.
Naam. Ya, ni kweli kabisa.
Kuna mengi ya kimichezo ambayo yamejiri kiujumla. Mengi yamekuwa yakizungumzwa hasa kwenye tetesi za usajili kwenye vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara.
Ya.
Tuelekea kwenye dirisha kufunguliwa rasmi, lakini usajili wa awali na ndio ambao unazungumzwa. Simba anaonekana kunasa saini za wachezaji watatu, Adam Salamba kutoka Lipuli, lakini pia Marcelo Kaeza Bonaventure kutoka Majimaji, bila kusahau pia Mohamed Rashid kutoka Tanzania Prisons.
Ya.
Usajili huu unaweza kawa una maana gani kwa klabu ya Simba? Aina ya wachezaji hawa, Adam Salamba ukimwangalia na Mohamed Rashid kama wanalingana na nafasi ya Boko.
Ya kabisa. Kwanza ninachokiona kwa upande wa Simba sajili hizi ni kwamba wamekusanya wale top scorer kwenye vilabu vingine. Unajua Adam Salamba amekuwa na magoli mengi kutoka pale Lipuli, lakini pia ukimtazama Mo Rashid amekuwa na magoli mengi kutoka Tanzania Prison, lakini pia Kaheza yeye pia amekuwa na magoli mengi kutoka Majimaji, ingawa timu inashuka daraja, lakini ana magoli yake 14. Kwa hiyo wamechukua wale top scorer kutoka timu tofauti tofauti kuwakusanya, na hii inaonyesha namna gani ambavyo walikuwa wanahitaji watu ambao wangeweza kufanya kazi ambao walikuwa wanaifanya Boko, alikuwa anaifanya Emmanuel Okwi, ingawa kama ulivyosema Mo Rashid pamoja na Kaheza ni kama na Salamba kama wanaendana hivi, lakini nadhani kwa upande wa Simba watakuwa ni potential signing. Unajua kama mtu ameweza kuprove akiwa na timu ya kawaida Lipuli, Maji Maji, unaona anakuja kwenye timu kubwa kama Simba, anakutana na squad ambayo ni cream yamkini anaweza akaprove kitu, ingawa ni kitu cha kugambo, sio asilimia zote anaweza akafanya hivyo.
Umri ukiwatizama kama vile wanalingana, si zaidi ya miaka 25 kwenda mbele. Kwa performance ya msimu mmoja inakushawishi kiasi gani tukaamini kwamba hawa wanaweza kuwa na mwendelezo ule ule kama ambao waliofanya msimu huu?
Of course kutoa asilimia 100 moja kwa moja kwamba watafanya vizuri hatufahamu, lakini kwa uwezo waliouonesha kiukweli ni watu wa kuwapa nafasi. Huwa tunaona vilabu vyetu vikubwa wanapoona timu mchezaji amewika kutoka kwenye timu ya kawaida wanamchukua. Wengine huwa wana prove wanafanya vizuri, wengine huwa wanafeli. Kwa hiyo subiri tuone kitu ambacho watakifanya.
Na kuna baadhi ya sajili ambazo hata msimu uliopita tumezishuhudia. Mo Ibrahim akitoka Mtibwa akienda Simba, ukimtizama pia mtu kama Mzamiru Yasini pia alisajiliwa, lakini kuna baadhi ya nyota amekosa nafasi kabisa. Mo Ibrahim licha ya nidhamu, lakini bado anaonekana kwamba ana mchango mkubwa sana, lakini Simba akakosa nafasi. Mohamed Hussein Tshabalala ni zao lao, lakini ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa. Ukiangalia mtu kama Jamali Mwambereko, ukimwangalia Ali Shomari wamesajiliwa, sasa hizo wamekosa nafasi kabisa, lakini kwenye hivi vilabu walionekana kupata nafasi na kuperform kwa kiasi kikubwa sana. Hawa ambao wanazungumzwa Mo Rashidi, Adam Salamba na Kaheza Bonaventure, tunaweza tukasema kwamba akapata nafasi moja kwa moja, ili hali na wale nao walionyesha uwezo mkubwa sana kwenye vilabu vyao.
Ya, na ukumbuke kati Simba wanasajili watu kwa msimu uliopita kuna watu wengine wengi waliingia. Unazungumza mtu kama Shomari Kapombe ambaye alikuwa majeruhi, alipokuja kupata nafasi amekuwa na performance ya moja kwa moja. Na mwalimu unapokuwa kwenye squad yako basi unamchukua ambaye ana perform vizuri. Ukiangalia eneo ambalo akina Mwambeleko wanacheza alikuwepo amekuja Asante Kwasi ambaye tunaona performance yake imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo walikuja kipindi ambacho kuna wengine walikuwa kwenye ubora mkubwa sana.
Asante kwa sikienda kuharibu maisha ya Shabalala kutokana na majukumu ambayo anayofanya zaidi ya mawili.
Shabalala pia unaona kabisa eneo la Mo unaona kabisa eneo la midfield lilikuwa na Mkude, lilikuwa na Ndemla, lakini alisajiliwa Niyonzima ambaye pia performance yake imekuwa sio yani ya kama ya kupanda na kushuka, majeraha pia.
Ukimtizama yes,
Kwa hiyo unaona watu ambao walikuwa wameingia msimu walikutana na ushindani wa hali ya juu, na ndio hicho ambacho kinatakiwa kwenye kikosi, kuwe sio rahisi kuingia kwenye first 11 ili hata mtu unapopata nafasi uweze kucheza kwa nguvu, kumprove mwalimu, na mwisho wa siku unapomprove mwalimu ni timu yako kupata matokeo.
Unapozungumzia Simba lazima umtaje Yanga.
Yeah.
Yanga kuna mengi yanazungumzwa. Swala zima la kiuchumi limezungumzwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini kuna baadhi ya nyota ambao ni muhimu hasa kwa kipindi hiki. Yanga anashiriki CAF ya Confederation Cup, aina ya group ambalo alilopo yeye anashika nafasi ya mwisho.
Yeah.
US Malgi anaongoza, Rayon Sports akiwepo Gor Mahia pamoja na Yanga mwenyewe. Kipindi kama hiki cha dirisha la usajili Yanga kinamwathiri kiasi gani? Ili hali kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba kuondoka, kina Juma Abduli, lakini pia kina Kevin Yonda anazungumza kwamba ametokomea kusikojulikana kwa kipindi hiki kwa Dar es Salaam Young Africans, Chirwa pia akizungumza kutokuwepo kwenye kikosi.
Ya, inaathirika kwa kiasi kikubwa mno kwa sababu mwisho wa siku Football, yani mnaenda kucheza mpira mnatumia wachezaji na kuna wachezaji ambao mnakuwa mnawategemea kupata matokeo, si ndio? Na wale wachezaji wasipokuwepo, unaona timu inasafa. The same hata kwa Simba, unaona Boko na Oki wasipokuwepo, timu inasafa sana kupata matokeo. Ni kitu kibaya sana kwa upande wa Yanga. Yanga wachezaji wao muhimu ambao walikuwa wanategemewa, wengine kandarasi zimemalizika, lakini unaona kuna timu zinawahitaji wale watu kwa mpunga mrefu. Maanake kama Yanga ingekuwa iko vizuri, ingekuwa na kiasi kikubwa cha pesa ndani kula nyama, wangeweza kuwa maintain mtu kama Chilwa, wangeweza kuwa maintain wachezaji muhimu sana, unawapatia kile ambacho wanakihitaji na wao wanakupa huduma ya kucheza mpira uwanjani.
Kwa hiyo mwenye kisu kikali
Kwa taarifa mbaya kwa upande wa Yanga.
ni Ndoto Sports tukiangazia tetesi za usajili Simba Sports Club bingwa wa msimu 2017-18 kunako ligi kuu soka Tanzania bara, bila kumsahau Dar es Salaam Africans, yeye bingwa kihistoria mara 27, bila kusahau pia Azam na Hans van Pluijm, sekeseke ambalo likizungumzwa kwa kiasi kikubwa sana. Nje ya Simba Sports kukamilisha sajili tatu, Yanga nao wazungumza kipenzi cha mashabiki wameshakamilisha usajili. Namzungumzia Anko Mrisho Arfan Ngasa, ni mmoja wa wachezaji ambao wameonyesha performance nzuri sana msimu akiwa na klabu ya Ndanda kuwasaidia kutokushuka daraja.
Yeah.
Ni mmoja ya sajili ambayo imeshakamilika bila shaka.
Yeah.
Lakini Singida United inazungumzwa kiasi kikubwa sana. Hans van Pluijm kuelekea fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mtibwa Sugar. Kuna issue ambayo inahusishwa yeye na Azam FC kwamba anaenda kuwa head coach yeye akiacha Singida United. Tuangalie Azam. Hans ana uhitaji kiasi gani kwa Azam?
Nadhani inafika mahali ni kwamba Azam wanajaribu kumchukua kocha ambaye ni ana experience, ana uzoefu mkubwa sana kwenye ligi ya Tanzania. Utakumbuka jamaa apatia ubingwa wa Yanga mara tatu, lakini pia ameenda Singida kwenye timu ambayo ndo kwanza
Ilikuwa ni mara mbili, mara yake ya tatu manake George Lwandamina aliingia kati.
Lwandamina aliingia katikati ya, lakini alikuwa amepatia mara mbili mfululizo na ameenda kuisaidia timu ya Singida United ambao kwa mara ya kwanza wanapanda daraja, wamemaliza nafasi ya tano. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na ambacho wanakitaka kwa Van der Pluijm Hans ni kwamba experience yake sasa Azam kuna kitu anakihitaji, na hasa sasa naona kama target kwenye ubingwa kwa kumchukua huyu mtu ambaye na yeye atakuja na sajili zake ambazo ataisaidia yeye kuchukua ubingwa. Kwa unachokiona kwa Hans, atakuja na mabadiliko ya kikosi. Kwa natarajia kuona Azam ikiwa inabadilika squad yake kwa asilimia kubwa sana.
Kwenye nafasi ya mabadiliko tunaona safari ya Hans kwenda Azam imekuwa safari kubwa sana, hasa kuna baadhi ya nyota ambao wanazungumzwa.
Yeah.
Tetesi kubwa ukimwangalia Juma Abduli azungumzwa kuhusishwa na Azam. Deus Kaseke ambaye ashaifanya naye kazi pia Dar es Salaam Africa anazungumzwa naye kwenda Azam. Coutinho wanazungumzwa pia kwa wakati wake kutoka Singida United. Nini ambacho tunakiona mabadiliko haya ambayo Azam pia alizungumza kwamba hahitaji kuingia kwenye mabadiliko makubwa hasa ya kutumia fedha nyingi kwenye usajili wachezaji wa kigeni, akiwa na maana kwamba kutumia resources zilizonazo za academy.
Nadhani mahitaji ambayo sasa hivi wanahitaji ndio yanawafanya wao kuchukua wale wachezaji ambao ni red made. Utakumbuka Juma Abdul chini ya Hans ashakuwa kuchukua mchezaji bora wa msimu akiwa fullback bora kabisa, alifanya naye kazi. Lakini pia Deus Kaseke yeye ndo alishawishi kwamba atoke Mbeya City kuja pale Yanga na amefanya naye kazi vizuri sana. Lakini tunaona mtu ambaye amefanya naye kazi pia Coutinho akiwa Singida United. Coutinho chini ya Hans amekuwa na performance kubwa sana. Kwa hiyo anawachukua wachezaji ambao impressive, tayari ni red made, wameshaiva, wanaweza wakaifanya Azam kuchukua ubingwa. Kwa mahitaji ndio ambayo naona namna gani ambavyo mahitaji ya Azam yanafanya mwalimu anakuja na wale watu ambao wanaweza wakapata kile ambacho Azam wanakitaka.
Hii ni Ndoto Sports ya Ndoto TV. Tumemaliza tathmini ya kile tulichokuwa tukiangazia tetesi za usajili ligi kuu soka Tanzania bara. Simba Sports Club bingwa wa msimu 2017-18 kunako ligi kuu soka Tanzania bara, bila kumsahau Dar es Salaam Africans, yeye bingwa kihistoria mara 27, bila kusahau pia Azam na Hans van Pluijm, sekeseke ambalo likizungumzwa kwa kiasi kikubwa sana. Asante sana Livet Jafet. Mimi naitwa Brain Mpogole. Usisahau kusubscribe kule YouTube, tafuta Ndoto TV. Asante na nikutakie utazamaji mwema wa Ndoto TV.